Shall continue to focus on what's happening across the border. An uneasy calm has returned to parts of Baringo North following the arrival of Kenya Defence Forces for a security operation in the troubled area.
But although residents have welcomed the deployment of KDF in the area, fears remain that the security operation may not address the deeper issues behind the recurrent wave of tribal clashes there. Here's Murimi Mwangi with more.
Security presence on the highways. Signs of a return to normalcy at the troubled Loruk shopping center. Yet at Eldume Primary School in Baringo North, a looming humanitarian crisis as hundreds of households evacuated from Mkutani in Baringo South pitch tent at a makeshift camp, too scared to go back home. The most vulnerable being tens of these children, some of them orphaned in the sporadic fighting.
Sababu hiyo watoto kama ni mama ni mjane na ameuliwa na hakuna mtu naangalia hiyo watoto, na yeye hajaoleka na hako na watoto na hakuna mtu naangalia na ndaangalia. Alafu ile watoto watima aliwachwa hata hawajua nani. Sasa ninaomba serikali angalie hiyo mayama na kuangalia silaha ya hiyo watoto.
Ilikuwa na darasa tatu, ilikuwa na baby class, middle class and top class. Lakini sasa vile tulivyotawanyika, kuna wengine walitoroka, wameelekea, wameenda na wazazi wao.
But while an easy calm appears to be returning in Loruk town ahead of a major security operation by the Kenya Defence Forces, some residents are worried that the highly anticipated arms mop-up exercise may not adequately solve the problem, some citing previous security operations which have not barred bandits from harassing locals.
Rais alikuja huko wakati serikali ili wakati askari nyingi iliuawa huko, na siku hiyo tulikuwa nadhania mambo ya kutolewa hiyo mabunduki imeanza, lakini hakufua adhabu kabisa. Naona siku hiyo hakufanyika.
Unless sisi tuone kama wameanza kazi, ndio sasa roho yetu irudi mpaka tuone matunda ya hiyo kazi vile jukumu ya ile vile amekuja hapa kwetu, ya kwamba ametekeleza kazi ile alikuwa amekujia.
The education of schooling children evacuated from the fighting is also on the line. Despite being integrated here at Eldume School, they, like the nursery-going pupils, have been forced to learn under trees.
Hatuna vitabu, uniform hakuna, hata kupewa hakuna, hakuna chochote hata ya kuweza kusaidia watoto saa hii wenye mmewaona hapa.
Naomba serikali kama wamekubali kufanya wafanye, na hata saa hii tumesia regret kwa sababu wamekaa karibu na naelekea wiki moja kabla hajaanza kazi.
Some of the residents affected by the fighting have threatened to sue the government for compensation, while some of the families now call upon the government to help offset medical bills for the injured and to clear fees for 9 bodies lying at the Kabarnet mortuary to allow the families back.